Yes, bana, baada ya Simba kupoteza alama tatu nyumbani huku wakifuta zero kiwanjani, tunaye mchambuzi wa soka Tanzania kwenye laini hapa, Jemedari Saidi. Ametazama vipi mwenendo wa Simba Sports Club? Ubora na ubovu wa Simba uko sehemu gani? Madhaifu ya Simba, tatizo la Simba, changamoto ya Simba iko sehemu gani? Baada ya mchezo kumalizika, kumeivuka vita nje ya uwanja, mashabiki wa Simba wakitaka kumchapa Murtaza Ali Mangungu, lakini pia Murtaza Ali Mangungu akitaka kuwachapa mashabiki wa Simba, maana hajakaa kinyonge, mzee wetu yuko vizuri bwana. Sasa Jemedari anasema zero imefutwa, lakini wanafunzi wamefeli. Stade Malien anazo alama 8 ambazo mnyama ni ngumu kuzifikia. Esperance ana pointi 6 ambazo kama akipata sare moja mnyama anatoka kwa head to head. Halafu kuna Petro wenye alama 5 ambao kama watashinda mchezo mmoja tu wanakuwa na alama 8. Ina maana mpaka hapo Simba amefuta sifuri, lakini wanafunzi wamefeli. Jemedari anasema ila Simba kweli fungu la kukosa ise, msimu huu wameumaliza mwendo hapa Benjamin Mkapa rasmi. Shughuli yao itakuwa imeishia hapa. Boko la Musa la Alassane Kante na misi ya Morris Abraham sio kitu natarajia kwa timu ambayo haina alama na inacheza michuano ya CAF Champions League ikitafuta nafasi ya kurejesha uhai. Football as normal, life is about details. Hamza Jeras hatosahau penati aliyopiga Benjamin Mkapa, penati ambayo ilikuwa inawapa Esperance de Tunis alama tatu muhimu, penati ambayo ilikuwa inaenda kubadilisha taswira na rekodi kwenye vitabu, Simba kupoteza michezo minne mtawalia mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa amecheza nyumbani miwili, michezo miwili ugenini, lakini imebaki katika historia kwamba amekosa mkwaju wa penati, na ndio maana Jemedari anasema itakuwa ngumu kulisahau tukio hilo, na pia anasema nadhani ni muda wa Simba kuweka nguvu kwenye kujenga timu na NBC Premier League zaidi ya kuendelea kuota robo fainali ya CAF Champions League. Consul Bolua angekuwa kipa wa mnyama wa kuitwa Tanja, what a goalkeeper. Yes, akimaliza kwa kuwashauri ya kwamba mashabiki wa Simba, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wawekeze nguvu zaidi kwenye kujenga timu ambayo itapigania taji la NBC Premier League, lakini si ndoto za kutoboa hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tayari haioni nafasi hiyo kwa Simba, na of course Simba hawana nafasi hiyo. Kiufundi Simba amefanikiwa kuchukua mchezo dakika 45 za kwanza, walicheza kwa kasi, kwa intensity ya hali ya juu, kwa pressure zaidi ya Esperance. Mwisho wa siku akawa amepata goli mbili za mwanzo, lakini what next? Baada ya kupata ushindi dakika 45 za kwanza, mwalimu alipaswa kurejea na mpango kazi tofauti kuhakikisha kwamba analinda kile alichonacho, anawapa pressure zaidi Esperance ili kuendelea kukaa nyuma kuliko kushambulia. Lakini mwalimu Steven Barker, mistake kubwa aliyoifanya ni kuiacha timu iendelee kufunguka kutafuta magoli zaidi. Labda walitaka kurudisha imani yao kwa mashabiki, hatuwezi kujua zaidi, lakini kosa la kwanza ni la mwalimu kuiacha timu iwe open na icheze open play football wakati ushamfunga Mwarabu ambaye pia naye ana mahesabu ya kutaka kutoboa kwenye makundi. Ni lazima angerejea akiwa na mpango kazi mwingine ya kusema yes, tushafungwa goli mbili, hatuna cha kupoteza, hii siyo ligi, tukishafungwa hapa tayari tunacho kibarua kigumu kwenye mechi zinazofuata. Wakafunguka timu, wakaamua kucheza mpira kama kawaida Waarabu. Yes, wakafanikiwa kudominate mchezo na wao dakika 45 kipindi cha pili wamefunga goli mbili. Makosa ya Kante kurudisha pasi ambayo ni mbovu, haijafika pasipo kutazama position ya goalkeeper iko wapi, wakaiwahi Esperance wakatia chuma. Next what? Simba Sports Club anakuja na concede dakika za jioni bao la pili, na mbaya zaidi anakuja na Esperance anapata mkwaju wa penalti katika extra time. Ni kama Morocco vile walivyopata mkwaju wa penalti pale AFCON, lakini wakapoteza mbele ya Senegal. Na Simba Sports Club leo hii mashabiki wake wamejaa na jazba, wamejaa na hasira. Ukitaka ukae salama, kaa mbali na mashabiki wa Simba, kwa maana kwamba wanaweza wakakupiga wakati wowote, wakiwa wanaamini timu yao imefanya vibaya mno katika historia ya maisha ya soka. Hawakutarajia kuona kitu kama hiki kikitokea ndani ya Simba Sports Club. Langu jina ni George Masubo. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo, na tuko hapa kwa ajili yako. Kwa ajili yako sisi ndio maana tuko hapa.